Unanipenda weka mikono juu, ataweka juu. Mimi nikipenda nikiambia weka mikono juu, ataweka mikono juu. Ni wale wale. Shabiki yangu mimi, shabiki ya mtu mwingine ni vile vile, tusidanganyane. Mtu hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo ya Mbosso, uongo. Masaa 24 nyimbo yenyewe dakika 3 sasa atapiga mangapi? Anasikiza nyimbo ya mtu mwingine. Lakini tunachonganishwa vitu vya uongo na kweli, kuchukiana mara ovyo, hapana. Kila mtu ana mafanikio yake upande wake na sehemu yake. Kila mtu ni rais wa kwenye kazi yake anayoifanya upande wake. Kila mtu ni kiongozi sehemu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kufanya kwako vizuri wewe, eti mtu mwingine hawezi kuchukia kwa sababu upande wake pia anafanikiwa. Kila mtu sehemu yake na mafanikio yake. Cha muhimu na cha msingi tu kama avunji taratibu na sheria za nchi. Kama anavunja sheria za nchi hapo tuseme kweli anakosea, lakini kama avunji, kila mtu sehemu yake anaheshimika. Wewe ndio baba wa familia nyumbani, ukifika nyumbani kwako anakuheshimu, ataenda kumheshimu Mbosso. Mbosso aje kupata shilingi 10. Kwa kila mtu ana heshima yake upande wake, tusidanganyane si fulani anakuwa ni uongo tu. Kwa mimi niwashukuru sana, na kiacha hivyo niwashukuru pia wageni wetu ambao wametoka kutoka nje. Na lengo kubwa la kusema kwa nini tuwashirikishe ndugu zetu kutoka nchi za nje, kwa sababu pia waje kuona mambo yanafanyika nyumbani. Hawa wakitoka hapa, tunaamini wakitoka hapa wakienda kule watakuwa mabalozi wa kuzungumzia mazuri hapa. Na pale sisi tulitengeneza mazingira yao wafike mapema, wakafika mapema, wameona show za watu tofauti tofauti. Wameona show za watu tofauti tofauti, wameona ukubwa wa nguvu tunaoifanya. Tangia ile juzi mpaka leo kuna zungumzia ile tamasha. Ina maana ni vyema nao tukawashirikisha na watu kidogo waje pale, ila sisi tunajiweka wengi. Alafu tunawaita pale, wanakuja kuangalia sisi tunavyofanya, na sisi tunaangalia kwao, oh, kumbe akiperform anafanya hivi, tunaiba na sisi vitu pale. Vitu vya kuona kwenye TV sio kama vya live. Kwenye TV kuna uongo mwingi, tunadanganyana. Ila ukimwona sema kumbe Wizkid akiperform anafanya hivi. Pale sisi tunaiba vitu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru sana sana mashabiki. Mashabiki kutoka katika mikoa, nchi tofauti tofauti. Nafikiri Wasafi Festival ndio festival pekee ambayo ilianza saa 11 alfajiri ikaisha saa 11 alfajiri. Haijawahi kutokea. Saa 11 alfajiri watu washaja. Tumeanza jogging pale, tumekimbia wenye afya zetu. Na ile ataka afya. Baada ya hapo ikaenda watu wakaanza kucheza mipira na nini mpaka saa 11 alfajiri ya kesho yake. Mimi nawashukuru mashabiki wote kwa mapenzi yenu. Na usiseme Tifani kaja kashangiliwa mwingine hajashangiliwa. Hapana, kila mtu kaenda pale kashangiliwa. Kila mtu wale mashabiki ni wetu sote. Sio shabiki ya mtu fulani, ni uongo. Mtu aseme eti amenifuata mimi, hapana, wamefuata watu wote pale. Kwa mimi nawashukuru mashabiki wote kwa upendo wenu, na tunaomba jamani mwakani mtuunge mkono tena, ama sponsor pia mwakani jamani, tuomba budget ongezeni ili wasanii wote mambo yawe mazuri. Tusio sisi ndio tunasema media zingine alafu kumbe sisi ndio tunafanya vitu vya ovyo. But all in all, thank you so much guys. Wizkid, my brother, thank you so much for coming. My sister Tiwa Savage, thank you so much for coming. I know you guys were lost when I was talking in Swahili, but you know, I had to do that so that I can be on the same page with my people. So now, okay, so now, as Salam say here, mnasubiria? My sister Tiwa Savage, they would love to hear something from you. Welcome. Yeah, they want to hear something from you.